Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kurudisha picha zote ambazo aliwahi kupiga enzi zile akiwa na Kajala, na hii ilikuwa imekuja tu baada ya issue ya birthday ya mjukuu wa Kajala. Hapa nazungumzia Amara, lakini pia ni mjukuu pia wa Harmonize anajiita Babu. Na ukipitia katika peji ya Instagram ya Harmonize utagundua kwamba Makonde bwana ameona arudishe picha ambazo kiukweli zilikuwa zina ujumbe mzito, kwa sababu nikifuatilia hapa nikijaribu ku scroll down kwenye upande wa Instagram wa Harmonize, kumbuka alifutaga picha zote ambazo aliwahi kufanya, aliwahi kupiga na Kajala. Ni picha za kitambo sana, picha ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zina kumbukumbu nzuri. Na katika picha hizi bwana, naona kabisa kwamba Harmonize ameamua alikuwa amezi hide, sijajua, lakini ameamua kuzirudisha tena, na kiukweli ni picha ambazo ukifuatilia vizuri unaona kabisa kwamba Harmonize ni kama ameona azirudishe ili mambo yaende vizuri, kwa sababu kama angekuwa amezifuta moja kwa moja basi ingekuwa ni changamoto, lakini pia hizi picha kiukweli zina kumbukumbu nzuri sana, mapenzi yalivyokuwa, lakini pia watu wameonekana kuzishambulia hizo picha kwa comment. Wengi wameandika tumefurahi, mkuu umerudisha picha, kweli unampenda Kajala. Maza ajabu kurudisha picha za Kajala zilikuwa archive, alikuwa ameziweka kwenye upande wa archive, maana yake hakuwa amezifuta. Kama angekuwa zimezidelete tungeona hapa. Mwingine sema da, kilichonileta huku sijui ni nini, yani haelewi ushabiki. Anasema kwamba kilichomleta mpaka akaona hizo picha ni nini. Mwingine akasema kwamba mbona ghafla sana, amesema hatari tuli achieve bana. Picha zimerudi, sijui alizihifadhi wapi jamani. Mwingine anasema afadhali na wapenda, yani karudisha picha zote, penzi la taifa limekuja kufifisha kila kitu kilichotangulia, yani hakuna anaye trend sasa hivi zaidi ya Harmonize. Si hizi hatufuti, tuna achieve tu, picha zimerudi jamani. Nakubali sana kaka, we acha tu, na imani ipo siku na mwaka Mungu atanijalia kukutana na wewe nitafurahi. Mwingine sema mambo vipi? Mwingine sema kiukweli hapo napenda sana. So hizi nyingine za zamani sana hizi comment. Lakini pia nikitazama katika picha nyingine tunaona ilikuwa ni bonge moja la picha ambalo Harmonize alikuwa amepiga na Kajala, ni mwaka 2022 ambapo tunaona mmoja kaandika, kwa hiyo tuna comment kwa mara ya pili, au maana yake inaonekana watu wameonekana ku comment kwa mara ya pili, zimerudishwa tena. Mwingine sema post ya mwaka 2022 with the fresh comments za 2025 May, yani maana yake hizi picha za 2022 unaona imepita kama miaka mitatu, lakini bado watu wanazicomment, wamezishambulia kwa nguvu. Mwingine akisema kwamba nani mwingine kaja hapa baada ya birthday ya Mara. Kwa hiyo tunaona ni picha ambazo kiukweli nikaona niweze kuzi upload na kuweza kuonyesha hapa, ilikuwa ni picha ambazo zilikuwa ni kali na zilifanya Harmonize kapo yake na Kajala aweze au sio, ili amuonyeshe Kajala kwamba kiukweli hawezi kabisa au sio kuweza kuzifuta au sio. Lakini pia kuna kumbukumbu nyingi sana nzuri ambazo kiukweli Kajala zilikuwa zinafanya mpaka mashabiki walikuwa wanazifurahi. Kwa mfano kuna moja hii, mwana anasema wake me up is feel like I'm dreaming, kwamba niamshe nijione kama nilikuwa naota, kwamba hakuna kitu ambacho naweza kusahau. Lakini pia kuna ile event ambapo akasema made it homie Kajala, ilikuwa ni ombi la uchumba ambapo tunaona alimvalisha pete ya uchumba au sio? Ilikuwa ni moment ambayo kiukweli hakuna mtu asiyesahau. 2022 ilikuwa ni tarehe 26 Juni ambapo tunaona Harmonize aliweza kumvalisha pete ya uchumba Kajala, kitu ambacho tunaona kabisa kwamba ilikuwa ni kitu kizuri.
Na kiukweli ameona azirudishe kwa sababu zinakumbusha kipindi kile ambapo walikuwa wanafuraha na walikuwa wako pamoja, na kiukweli ukizitizama kwa mara nyingine au kwa mara nyingine tena unaona kabisa kwamba Harmonize alikuwa very serious na bibie Kajala. Na lakini pia tunaona hata ngoma zilikuwa zinatembea sana au sio? Na tunaona hata hii kuna nyimbo ambayo aliweza kuimba na Afro Shiriani pamoja na Harmonize. Nyimbo hii ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini pia ukiachia mbali na hivyo kwenye project bao, kwa mfano kuna project moja ambayo Kajala na Harmonize walienda kwenye show katika maeneo fulani hivi na Ngwanda Stadium. Ilikuwa ni tarehe 24 Julai 2022 ambapo tunaona waliweza kwenda na Ngwanda na tunaona mashabiki walikuwa wana enjoy, au sio? Ni kiukweli ilikuwa ni bonge moja la kapo. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo picha ambayo kiukweli inaonekana au sio, kupata likes nyingi ni hii hapa moja ambayo ilikuwa kwenye yacht ambapo kaandika cruising with the boss lady Kajala utalii. Maana yake ni kwamba wanafanya utalii wa ndani, au sio? Wako pia picha, au sio? Wana have fun. Ni kitu ambacho kilikuwa kinapendwa sana mashabiki. Kwa mfano katika hii picha ya Agosti 9 tunaona watu wameweza kuisha, mmoja kaandika ila watu alo, mwingine akasema kwamba tumefurahi sana mkuu umerudisha picha. Mmoja kaandika mkuu umerudisha, mwingine sema kweli unampenda Kajala. Rajabu karudisha picha za Kajala zilikuwa active, manake zilikuwa active. Mwingine sema kapo la East Africa, manake Afrika Mashariki, usije ukataja kapo yoyote unayofahamu wewe ambayo itakuwa ni zaidi ya hii kapo, au sio? Msema kilicholeta huku sijui ni nini, mwingine mbona ghafla? Mbona ghafla sana. Sasa ukifuatilia vizuri katika hizi kapo, katika hizi picha sorry, katika hizi picha unaona kabisa kwamba Harmonize kuwa na have fun, na kiukweli walikuwa wana enjoy, wanapata walikuwa na furaha sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye mguu unakumbuka alifutaga hadi tattoo, au sio? Alifutaga hadi tattoo, kitu ambacho wengi wakaona kabisa kwamba Harmonize hawezi tena kurudia na Kajala. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza kidogo ambacho mimi nakiona ni cha kushangaza, bado hajamfollow Kajala, bado hajamfollow Kajala. Kwa hiyo maana yake Kajala hajamfollow Harmonize na Harmonize pia hajamfollow Kajala. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.